Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mungu ametupandisha, Mungu ametupandisha na kutuweka pamoja na Kristo Yesu ili kwanza atupe sisi maisha mapya. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 3, waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 3, Kristo Yesu Mungu ametuinua pamoja na Kristo Yesu ili kutupatia maisha mapya. Ili kutupatia maisha mapya. Leo kwa kila mtu amwaminie Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, maisha yake yamebadilika. Njia zake zimebadilika. Zamani alikuwa na mtu wa tabia hii, kwa maana ya tabia ya mwili, maisha yake, mienendo yake haikumpendeza Mungu. Lakini tangu alipobadilishwa na Yesu, tangu roho yake ilipogeuzwa na Yesu, moyo wake umebadilika, maisha yake yamebadilika. Leo ana uwezo wa kuishi na kutembea kama Bwana anavyotaka. Andiko linasema ahimidiwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Leo tumezaliwa mara ya pili, ametupa maisha mapya, a new birth, ili katika hiyo kuzaliwa huu mpya tuweze kuwa na uzima wa milele ambao umedhihirishwa ndani mwetu kwa njia ya kufufuka kwake Kristo Yesu katika wafu. Kama Kristo asingefufuka, maisha yetu yasingebadilika. Nini nataka nizungumze hapa? Mtu yeyote aliyeokoka ambaye Yesu ni Bwana wa maisha yake, lazima maisha yake kwa kumwamini Yesu, kwa kumwamini kwake Yesu, maisha yake yabadilike. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunabadilishwa si kwa sababu tunajizuia tusitende dhambi, lakini kwa sababu Yesu amefanya kitu ndani ya mioyo yetu ambacho kile kitu kinapokutana na kitu chochote kile cha giza, sisi tunasema hapana. Kwa nini? Ni kwa sababu ya yale mabadiliko ambayo Bwana ameyafanya ndani mwetu. Tumekuwa viumbe vipya. Jamani, haleluya! Tumezaliwa mara ya pili. Zamani tulikuwa majambazi wakubwa, Yesu ametubadilisha. Tulikuwa washerati wa kutupa, Yesu ametubadilisha. Imetokeaje? Tumezaliwa mara ya pili. Jamani, haleluya! Yesu ametubadilisha. Lakini jambo la tatu, Yesu amefufuka au ametuketisha pamoja naye ili kutupatia mwanzo mpya katika maisha haya, kutupatia mwanzo mpya. Hapa ninamkumbuka mtumishi wa Mungu anaitwa Sauli. Anaitwa nani? Halo. Anaitwa nani? Ambaye baadaye alikuja akaitwa Paulo. Sauli alikutana na Yesu akiwa njiani kuelekea Dameski, na mkononi mwake alikuwa na barua ambayo ilikuwa inampa mamlaka au idhini ya kwenda kuwafunga watu wote wenye ukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wao. Kwa tafsiri ya Sauli, hawa walikuwa wanaharibu dini ya Kiyahudi. Kwa tafsiri ya Paulo, ya Sauli ambaye ni Paulo, hawa walikuwa wanavuruga imani. Kwa hiyo aliwaburuza au aliwasambaratisha watu hawa ili wasiendelee kuhubiri mambo yao yale waliokuwa wakihubiri juu ya Yesu aliyefufuka au Yesu aliyekimbilio. Yesu akajitokeza kwa Sauli akiwa amempanda yule mnyama na barua tayari mkononi, aingie kwenye ule mji mkubwa unaitwa mji wa Dameski, ili huko nako watafute walokole wote na kuambia acheni ujinga wenu. Alipokuwa akiingia katika mji ule, kabla hata hajafika kwenye viunga vya katikati vya mji ule, yule Bwana anayeokoa, yule Bwana aliyefufuka akamtokea huyu mwanaume njiani. Biblia inasema alimulika kwa mwanga mkubwa pa. Ule mwanga mkubwa ukasababisha yule mnyama aliyekuwa amempanda akose mwelekeo, na yeye mwenyewe akapigwa mweleka chini pa. Halafu akiwa amepigwa pale chini, Anasikia sauti inamuita, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Sauli anauliza, wewe ni nani Bwana? Lile neno wewe ni nani Bwana halikuwa neno jepesi, halikuwa neno la urahisi. Ilikuwa ni neno lililojawa hofu. Ameshapigika mwanaume huyu, hajui aingie kushoto au kulia, hajui afanyeje hapa. Anauliza, kwani wewe ni nani Bwana? Ile sauti inamwambia, mimi ndimi Yesu ambaye wewe unanikasirisha. Wale watu unaowaita walokole, wale watu unaowaita wajinga, wale watu unaowaita wanaharibu dini yako, hao ni watu wangu. Jamani, haleluya. Na sasa ninakuambia Sauli, kwa maana wewe Paulo, nenda huko huko unakoenda, halafu hubiri sauti hii. Jamani, haleluya. Ana barua mkononi ya kuambia hawa watu, ninawapiga marufuku wasiendeshe ibada zao, nawapiga marufuku wasihubiri. Lakini sasa pamoja na ile barua anasema, mimi nina barua ya kukataa habari hii ya Yesu huyu aliyefufuka. Yesu huyu aliyefufuka amenitokea njiani. Jamani, haleluya. Na ameniambia leo nije niwahubiri ya kwamba hiki kitu hao watu wanafanya, hiki kitu hao watu wanasema ni cha kweli. Ni vyema kukikubali na kuwa tayari kumtumikia kwa mioyo yenu yote, maana kama msipofanya hivyo hukumu ipo. Sauli alibadilika. Ninachotaka niseme ni hiki. Alipokwenda Sauli huyu kujitambulisha kwa wale mitume, akajitambulisha kwa wapendwa Yerusalemu. Wapendwa walisema hapana, wewe unajifanya. Walikuwa wanamuogopa, walikuwa na hofu, wakasema hii ni it's a new style, ni mtindo mpya wa kujaribu kuingia katikati yetu, halafu baadaye utugeuke, uchinje vichwa, uondoe vichwa vyetu. Lakini Roho Mtakatifu akamtuma Barnabas na wengine, akasema huyu ni chombo changu kiteule. Ninachotaka niseme ni nini? Yesu anapoingia katika maisha ya mtu, mtu yule anapewa mwanzo mpya. He becomes a new, I mean he's given a new beginning. Anapewa mwanzo mpya. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Wakorinto wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe. Jamani, amekuwa kiumbe. Hebu sema kwa sauti sana, amekuwa kiumbe kipya. Sema tena, amekuwa kiumbe kipya. Zamani alikuwa muuaji. Zamani alikuwa mtu wa tabia hii na ile. Zamani tulimfahamu hivi, lakini Yesu amebadilisha maisha ya mtu huyu. Ndugu zangu, Yesu anapoingia katika moyo wa mtu, maisha ya mtu yule yanabadilika. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwamba leo tumeinuliwa katika Kristo Yesu ili maisha yetu yabadilike. Tuanze mwanzo mpya. Ndugu zangu, unaposema nimeokoka, hakikisha mwanzo mpya wa Yesu unaanza na wewe. Zamani ulikuwa na tabia hizi, hakikisha tabia zile zinakoma. Halo? Kumbuka, huwezi kuziondoa mwenyewe, huwezi kuziondoa kwa mikono yako mwenyewe. You need to surrender to Christ. Unahitaji kufika mahali useme, inua mikono yako, mwambie Bwana, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba tangu leo nifanye kiumbe kipya. Jamani, haleluya! Nifanye kiumbe kipya. Saa ile Yesu ataingia ndani ya moyo, atakutengeneza, utakuwa kiumbe kipya. Ni kwa nini? Kwa sababu alifufuka awe sababu ya mabadiliko katika maisha yako. Alishinda kifo na kaburi ili awe sababu ya ushindi katika maisha yako. Jambo jingine ambalo nataka nimalize nalo kwalo ni hili. Ufufuko wa Yesu Kristo, ufufuko wa Yesu Kristo unakuwa suluhisho kwa kila hitaji ambalo mwanadamu leo analihitaji. Unakuwa suluhisho kwa kila hitaji ambalo mwanadamu leo analihitaji. Hapa tunazungumza juu ya mambo haya kwamba katika Kristo Yesu, jambo la kwanza, ametukomboa kwa mambo yaliyopita, yaani mambo yote yale ya zamani tuliyofanya zamani, Yesu ametukomboa kwayo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Unakumbuka kwamba amekusamehe dhambi yako, amekuosha dhambi yako, amekupa neema, sasa wewe waitwa mtoto wa Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7 anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu, kwa sababu ya makosa na dhambi zenu tulikuwa wafu, lakini kwa sababu ya ukombozi wa Yesu, kufufuka kwake na kutuingiza kwake katika pendo lake, Mungu ametubadilisha. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tulifanya madudu ya ajabu zamani zile, tulikuwa hatustahili kabisa hata kusogea mbele za Bwana wetu, lakini Yesu ametubadilisha. Mstari ule wa 6 anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Mstari wa 7, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitayo kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Zamani zinazokuja, yaani tunapomaliza maisha yetu katika dunia hii, atukaribishe kwake, tuishi pamoja naye, tupumzike pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kama ambavyo nimekuwa nikisema na ninyi huko nyuma, nimekuwa nikisema wazi ya kwamba sisi si watu wa kawaida. Jamani, haleluya! Sisi si watu wa kawaida. Sisi si watu wa kawaida. Sisi si watu wa kawaida. Bwana ni mtetezi anayetupigania. Wakati mwingine adui hujaribu kutushambulia tunapokuwa katika shughuli zetu za kawaida, anajaribu kutushambulia, anatikisa kiberiti, lakini tunapokimbilia kwa Yesu tunaona ushindi kwenye maisha. Ninapenda hiyo Warumi 8, anapita katika maeneo mengi. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, na yuko mkono wa kuume wa Mungu. Maana yake nini? Amelipa deni, ametulipia deni. Sisi leo tuko salama kwa sababu ya yeye aliye mkuu. Halafu anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida? Ni adha, njaa, uchi, hatari, upanga? Anasema hapana, hivyo vyote hivyo haviwezi kututenga na upendo wa Kristo Yesu. Maana yake nini? Ameendelea kutushika, ameendelea kuwa karibu na sisi, hata kama ni kwa kukata vichwa, bado lile pendo lake liko pamoja na sisi, na tutaendelea kumuona Bwana katika maisha yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikutie moyo katika maisha unayoyapitia, haijalishi uko wapi au nini unakutana nacho kwenye maisha yako, hebu mkumbuke Yesu aliyefufuka. Hebu mkumbuke Yesu ambaye Bwana alimleta duniani. Ujio wake ni kwa ajili ya uzima na ukombozi wako. Ujio wake ni kwa ajili ya afya ya roho yako, ni kwa ajili ya afya ya maisha yako, ni kwa ajili ya nguvu isiyo ya kawaida katika maisha haya unayoyaishi. Lakini pia ufufuko huu unakutana na mahitaji yote tulionayo, hata mahitaji ya wakati ujao, hata mahitaji ya wakati ujao. Mahitaji ya wakati ujao. Maana yake hapo mwisho tutakapoondoka kwenye dunia hii, hatutaenda wenyewe. Huyu Kristo Yesu atatukaribisha kwake. Jamani, haleluya! Atatukaribisha kwake, atatukaribisha kwake. Kwa nini? Kwa sababu tumehakikisha kwamba alimwaga damu yake kwa ajili yetu. Tabu yote aliyoipata msalabani ilikuwa ni kwa ajili yetu. Kila pigo au pito alilolipitia Yesu ilikuwa ni sisi tuwe salama. Alilipa gharama ambazo mimi na wewe leo tulipaswa tuzilipie. Na kwa sababu hiyo, hebu tuwe waaminifu kwake, tukijua kwamba amefanya haya kwa ajili yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wengine wote wataamua kufanya nini, sio wewe. Kuna watu ambao wanajaribu kuwafanya watu waone shaka juu ya kifo cha Yesu, waone shaka juu ya ufufuo wa Yesu. Lakini nataka nikwambie ushahidi uliopo wa kimaandiko, ushahidi uliopo wa maisha ya watu yaliyobadilishwa watosha kuthibitisha kabisa kwamba Yesu ni wa kweli, neno lake ni la kweli, na kila ambacho tunakisikia ni cha kweli. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sikiliza, ile siku Yesu amefufuka, labda nianzie hapa.
Wakati wamemzika kaburini Bwana Yesu, wale wakuu wa makuhani wanamwendea Pilato, wanamwambia yule mjanja, yule mjanja, yule mjanja. Kwa wao Yesu alikuwa mjanja, kwetu sisi Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu. Yesu ni kweli, Yesu ni njia, kweli na nini na uzima, sio mjanja. Anachokisema ni cha kweli na amekusudia kutusaidia. Wanamwambia yule mjanja alisema atafufuka siku ya tatu, na akifufuka siku ya tatu au wanafunzi wake wakija wakamwiba, habari zake zitakuwa na nguvu, yani itakuwa mbaya kuliko hivi ya leo. Kwa hiyo tunaomba sana Pilato, peleka kikosi cha makamanda wakalilinde kaburi. Namshangaa Pilato, sema namshangaa Pilato. Hapo ndio hekima ya Mungu ninapoiona. Kama Pilato angekosea, sema Pilato angekosea. Halo, akatwaa kikosi cha askari wake kiende kikalinde nini? Kaburi. Na kuambia kweli, wale wazee wangechachamaa, wangesema Bwana Pilato, watu wako wameongwa pesa na wanafunzi, na ndio maana wamemtorosha ili ijulikane amefanya nini, amefufuka. Lakini Mungu akampa hekima Pilato, akamwambia ninyi mna askari. Haleluya, haleluya. Ninyi mna askari, pelekeni askari wenu wenyewe, wale mnaowaamini ambao mnajua ni wamekubuhu, yani ni mashujaa ambao wako tayari kupambana na kuhakikisha kaburi liko salama, pelekeni hao. Kwa hiyo wakachagua wale maskari wao hodari waliowaamini, na sio tu hilo, wakachukua na muhuri, wakagonga muhuri lile jiwe kwamba marufuku mtu kufungua nini hili jiwe. Na unawajua wale vijana wakikaa kwenye ule mkao wa ulinzi, ogopa. Akikwambia simama ili uwe salama, simama. Akikwambia mikono juu, usikawie. Akikwambia lala chini, lala, kwa sababu chochote chaweza kutokea. Huyo mtu yuko kazini. Those guys, they were really busy seriously with their business. Walikuwa busy, walikuwa wameamua kuzama kwenye ile kazi waliopewa, kulinda kaburi salama. Haleluya. Usiku kucha wa Ijumaa walilinda kaburi salama. Mchana kucha wa Jumamosi walilinda kaburi salama. Usiku kucha wa kuamkia Jumapili walilinda kaburi salama. Alfajiri, wakati nuru inaanza kupambazuka, kunaanza kupambazuka, mwanga unaanza kutokea duniani. Haleluya. Malaika wa Mungu aliye mkuu sana, Biblia inasema akashuka kulivingirisha nini? Akashuka kulivingirisha jiwe. Waliona jiwe likivingirika kwa ule mwanga uliokuwepo. Sijui kama walimuona malaika, lakini nachokiona waliona ile nuru kubwa ambao malaika wale waliambatana nayo. Jiwe likavingirishwa pembeni. Halafu wote Biblia inasema walipigwa mweleka, wakawa kama wafu. Jamani, haleluya. Mwanaume akatoka wapi? Kaburini. Mashahidi wa kwanza wa kufufuka kwa Yesu hawakuwa wale wanawake, walikuwa ni wale askari. Wale nani? Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Hawa ndio waliondoka mbio wakapeleka taarifa kwa wale waliowaajiri kwamba mwanaume katushinda. Mwanaume kafanya nini? Ehe, ilikuwaje? Wakasimulia kilichowapata. Ehe, sasa tulikuwa kama nani? Wafu. Vile tulivyopigika pale, tulikuwa kama wafu. Kumbuka saa ile wale makamanda wengine wanamsulubisha Yesu, yule mkuu wa kikosi cha usulubishaji. Saa ile Yesu anakata roho, anafika mahali anasema hakika huyu alikuwa mwana wa nani? Kwa yale aliyoyaona na madhihirisho ya nguvu ya Mungu aliyoziona pale, anasema huyu alikuwa mwana wa Mungu. Sasa hawa wanasema tumemuona. Wamevingisha lile jiwe, mwanaume hayumo kaburini. Mwanaume hayumo kaburini. Biblia inasema wale watu wakasema, chukueni pesa hizi, wanawahonga, chukueni pesa hizi, nendeni waambie watu Kila atakayewauliza semeni tulikuwa tumelala. Tulikuwa tumefanya nini? Wanafunzi wake wamefanya nini? Wamemwiba. We, umeapishwa, linda kaburi salama, alafu unafanya nini? Unalala. Alikuweko askari mmoja, sijui ni askari au vile, alikuwepo mtu mmoja analinda geti. Bosi kamwajiri alinde geti. Sasa alipokuwa analinda geti, huyu bosi alimwambia yule mlinzi, asubuhi kesho nitaondoka kwenda safari. Kwa hiyo nitaondoka kesho kwenda mahali fulani. Saa ile imefika, yule bosi anataka aondoke na safari yake. Yule mlinzi anamwambia bosi, nakuomba sana, leo hii nilipokuwa nimelala, nilipokuwa nimefanyaje? Nilipokuwa nimelala, nimeota umepata ajali mbaya sana kwenye safari yako. Na mimi njozi zangu nikiota huwa zinatimia. Ninakuomba bosi, najua safari ni ya muhimu, ni ya haraka, lakini kwa ajili ya ndoto hii ambayo huwa inatimia kwenye njozi zangu, leo nakuomba usisafiri. Unajua bosi alichokifanya? Alimsikiliza yule mtu hakusafiri ile safari, lakini kibarua chake siku ile kiliota nini? Majani. Kwa nini? Kwa sababu yeye hakuajiriwa kulala, aliajiriwa kufanya nini? Sasa nyinyi imekuwaje mlale wakati mmelazimishwa kulinda kaburi hili salama? Yote huu ulikuwa ni uongo wa shetani kujaribu kufuta kile Yesu amefanya, kile Mungu amefanya. Sisi leo wote ni mashahidi kwamba Kristo ametubadilisha. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sisi wote ni mashahidi kwamba Kristo amefanya nini? Zamani tulikuwa hivi, lakini leo tuko hivi. Nani kafanya? Yesu. Na kama ni Yesu amefanya, hebu ushuhuda huo wa maisha ubebe maisha yako. Simama tuweze kuomba mbele za Bwana wakati huu. Haleluya. Niombe. Tunapoingia kwenye maombi haya, hebu mwambie Mungu, wewe Bwana ambaye ulimtuma Yesu afe msalabani kwa ajili ya maisha yangu, nisaidie niwe mwaminifu katika wokovu huu ulioniitia. Haleluya. Tumeitia kuendea msalaba. Tumeitiwa kumtumikia Bwana Yesu. Tumeitiwa kuishi maisha mapya ya mabadiliko. Na ufufuko wa Yesu unadhihirisha kwamba sisi sasa ni mali ya Mungu. Wapendwa, wewe ni mali ya Mungu. Na kama hujaokoka, uko hapa ndani hujaokoka, napenda niseme na wewe leo, Mungu anataka ubadilike. Kifo cha Yesu msalabani kinatangaza msamaha wa Mungu kwa ajili ya dhambi yako, kwamba Mungu hataki tena uendelee na yale madudu, anataka leo abadilishe maisha yako. Hebu kanisa zima tufunike macho yetu, halafu tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Nifuatie maneno haya sahihi. Baba, katika jina la Yesu, ninasogea mbele zako asubuhi ya leo. Wewe uliyeniketisha pamoja na Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho, ninaomba unisaidie nisimame kwa uaminifu katika wito huu mkuu ulioniitia. Nisaidie kuwa mwaminifu, nisaidie kukupa wewe nafasi katika maisha yangu yote, sasa na hata milele. Hebu sema kitu mbele za Mungu saa hii tunapoendelea kusihi wema wa Bwana. Baba Mungu wetu mwenye huruma, nakushukuru sana kwa ajili ya neno lako. Nakushukuru sana kwa ajili ya neema hii kubwa ya ajabu. Nakushukuru sana kwa ajili ya ukombozi huu usiobadilika. Yainue maisha ya watu wako. Msaidie mtu huyu, e Bwana. Baba, najua shetani ameshindwa. Anatafuta kila siku kuharibu na kuvuruga maisha ya watu wako. Lakini Bwana, kupitia neno hili, Baba, muinue moja moja. Tembea na watu wako. Maisha yao yabadilishwe na wewe. Na wema wako wa ajabu utembee pamoja na watu wako. Asante Mfalme Yesu uliye mwema. Asante Mungu mkuu wa utukufu, Bwana wa milele tupendaye. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tukiwa bado tunaomba, kama kuna mtu hajaokoka, Lakini leo anasema, mchungaji, nahitaji kumpa Yesu maisha yangu. Hebu nyosha tu mkono wako, wala hutakuja huku mbele, nitakuombea hapo hapo ulipo. Unataka kuokoka? Nyosha tu mkono wako nikuweke mbele za Bwana. Hujaokoka lakini leo unataka kuokoka, nyosha tu mkono wako, nataka niombe. Bwana Yesu, itazame mioyo ya watu hawa, yatazame maisha ya watu hawa, msaidie kila mtu mmoja mmoja sawa sawa na wito wa pendo lako, ukambadilishe, ukamsaidie kwa utukufu wa jina la Yesu. Pamoja tuseme amen. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.